Kikwete na Mheshimiwa Dr. Abedi Amani Karume na Mheshimiwa mstaafu Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa majaji wa rufani wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Dr. Fariji Kasidi, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, wakuu wa vyombo, viongozi wote wa serikali na taasisi na viongozi wa kisiasa mliopo, wakuu wa majeshi wastaafu, maafisa majenerali mliopo, maafisa askari, watumishi wa umma mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Sina budi na mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kulijalia taifa letu amani na kutuwezesha kukusanyika hapa kwa furaha na afya njema kusherehekea miaka 60 tangu kuanzishwa kwa jeshi letu pendwa la ulinzi la wananchi Tanzania. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, pamoja na kukushukuru kwa kukubali kwako kuja kuungana nasi kusherehekea siku hii ya kihistoria, ningependa kukushukuru vile vile kwa kuendelea na kuendeleza uongozi wenye maono na hekima. Ni dhahiri uwepo wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania lilo imara kama ambavyo tumejionea leo, lakini tumeendelea kujionea, lenye weledi wa hali ya juu na lenye mafanikio makubwa kwa kipindi kirefu kama hichi, ni zao la uongozi mahiri, maono sahihi, mipango mizuri ya taifa letu na pia uhodari, utiifu na uzalendo wa hali ya juu wa wanajeshi wetu. Mheshimiwa Rais, wewe binafsi umechangia sana kama ambavyo amesema General Mkunda, mkuu wa majeshi, katika kuliimarisha jeshi letu na kuendeleza yaliyosimamiwa na viongozi waliokutangulia. Juhudi zako zinaonyesha jinsi gani unavyothamini ulinzi na amani na mchango wa watangulizi wako, na tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa heshima na taadhima, naomba nishukuru serikali unayoiongoza kwa dhati na nia thabiti ya kuliongoza jeshi letu katika misingi ya uzalendo, kujenga umoja, mshikamano na kudumisha amani na utulivu ambavyo sio tu vimeliimarisha jeshi letu bali taifa letu kwa ujumla na kulifanya taifa letu liendelee kuwa kitovu cha amani ndani ya nchi yetu lakini pia kimataifa. Juhudi zako Mheshimiwa Rais zimehamasisha na kuliwezesha taifa letu kuendelea kuishi misingi ya uadilifu na uzalendo. Tunakushukuru. Ninashukuru pia kwa kuwa mstari wa mbele kuboresha jeshi letu kizana, kivifaa, kiteknolojia na kimazoezi kama alivyosema mkuu wa majeshi. Na katika maadhimisho haya na sherehe mbalimbali ambazo zimeendelea katika kuadhimisha miaka 60 ya tangu kuanzishwa kwa jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania, tumejionea uwezo mkubwa wa jeshi letu. Tumeshuhudia pia uhodari wa wanajeshi wetu katika mazoezi, ikiwa ni pamoja na katika zoezi la pamoja la jeshi letu na jeshi la ukombozi la watu wa China, zoezi lililojulikana kama Amani Umoja lililofanyika Mapinga, lakini pia katika zoezi la medani la miaka 60 lililofanyika Msata Bagamoyo, ambapo ulikuja kulihitimisha kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaheshimika ndani na nje ya nchi yetu. Utayari wake katika kulinda katiba na uhuru ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulinzi wa mipaka ya nchi na kushiriki katika shughuli za ulinzi wa amani popote lilipohitajika umeongezeka na umelijengea taifa letu Heshima kubwa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kabla sijakukaribisha uongee na wanajeshi wetu pamoja na wananchi wote waliokusanyika hapa, naomba nikushukuru tena kwa kuniwezesha kuwa sehemu ya historia hii iliyotukuka. Kwa mara ya pili umeniteua kuongoza wizara hii, na leo hii jeshi lako likitimiza miaka 60, mimi nikiwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Nikushukuru tena kwa kunipa fursa hii ya kutoa mchango wangu katika nafasi ya chombo chetu hiki chenye heshima kubwa nchini, barani Afrika na duniani. Na zaidi nikupongeze tena Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kuliongoza taifa letu kwa uimara wa hali ya juu na mafanikio makubwa sana. Hii imedhihirisha kuwa uongozi si jinsia, bali uongozi ni uwezo wa kuongoza. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, hususan Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, linajivunia sana kuwa na Amiri Jeshi Mkuu mwenye maono na uwezo mkubwa na anayejali kwa dhati na mwenye upendo. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa itaendelea kutekeleza na kubuni sera na mikakati inayoakisi maoni yako na kuliimarisha jeshi letu na kuimarisha ulinzi na usalama, ulinzi na amani. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Rais, sasa kwa unyenyekevu na heshima kubwa ninakuomba uongee na wanajeshi walioko mbele yako, lakini pamoja na wananchi wote waliojumuika na sisi siku ya leo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, karibu sana.
Naomba tukae.